Kumwagiliwa ndugu yangu.
Hongera kwanza, umevaa uzi umekupendeza.
Asante sana bwana. No, kwa kweli nimefurahi safari hii.
Ndio.
Katika minajili ni kwamba ni mara chache kutokea swala kama hili, fursa kama hizi.
Ndio.
Wengine wanasema toka baada ya Msukule kuondoka, hata si wengine tunakuwa tunapata connection nzuri ya kutandika Simba kama Simba. Kwa hiyo siku ya leo nimefurahi, nimeweza kuwajua wasanii wenzangu wangapi ambao wako Simba na naamini Jumapili mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Okay, Bambo, mimi nilipiga story na yeye last time, kuna mtu aliniambia kwamba wewe ulikuwa ni shabiki wa Yanga. Kweli?
Haijawahi kutokea swala kama hilo.
Okay.
Kama damu ikiwa ikutoka ikawa rangi ya njano labda, lakini damu kama imetoka ikawa na rangi ya nyekundu, basi ukweli ndio huo huo.
Okay.
Yeah.
Sema tukiangalia tamasha la Yanga walikuwa wamejaza sana. Simba mtajaza kuvunja rekodi ya Yanga ambayo wamejaza mwaka huu?
Sasa wewe unauliza makalio ya mbwa wakati mkia unauona. Siku haijafika bado unaanza kuwa na wasiwasi. Wewe subiri.
Okay.
Wewe usiwe na wasiwasi, subiri tu, mambo utayaona siku hiyo Jumapili.
Okay, big, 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 big time. Sasa hivi mpira umekuwa biashara na wasemaji wanatoka kutoka timu hii kwenda timu nyingine, au sio?
Ndio.
Tumeona Haji Manara akitoka Simba kwenda Yanga. Kimfano ilimekwa dau Bambo wamie timu ya Yanga.
Ndio.
Unaenda?
Mimi naweza kusema kwamba labda ndo tulipokosea toka mwanzo. Unachukua mtu msemaji anaongea, kumbe anaongelea pesa. Hana mapenzi sahihi kutoka kwenye damu. Hili ni kosa, lakini Mungu kamtoa yule kwamba ni muongo. Na wapo kama wengine wa aina hii, basi ni kuwachunguza mapema. Sababu mtu akiwa na damu nyingine kule, mawazo yake kwa mwingine, haje kwako huku ajikombe kombe tu limadi ana shida zake. Hii ni kuuziana siri na kupotezana uhalisia wenyewe. Mtu kama yule nishangaa sana, unawezaje kuwa na mabwana wawili? Kwa hiyo ni hivi, sisi tumejifunza kwamba tuliingia mkenge tukamwingiza mtu tukamwamini kwamba tunajua yuko, kumbe mwenzetu, kumbe kama babake alivyokuwa ndio hivyo hivyo. Na sisi wengine tumefuata kwa baba. Kwa hiyo sisi tuko hivi hivi. Simba mimi sijaingizwa na mtu wa kusema nini, familia yote ni Simba.
Okay, tukirudi nyuma utani wa Simba na Yanga ulikuwepo back in the days, lakini nowadays kama umekuwa mkubwa hivi, watu wanadiriki kusema kwamba huenda Simba na Yanga ushabiki wao kwa mkubwa kama Al Ahly na Zamalek. Do you think ni kwamba ushabiki wa Simba na Yanga utakuwa mkali kama Al Ahly na Zamalek? Yaani vita kweli kweli.
Ni mkubwa, unakuwa mkubwa kwa sababu ya maendeleo. Zamani tulikuwa tunafanya tu kama hobi na mapenzi tu ya nani, lakini sasa hivi kuna vitu ambavyo vipo, timu ambayo inafanya vizuri inaishi vizuri, wachezaji hawana shida. Lakini ukiangalia timu ambayo kidogo mambo yamekuwa magumu, unaona wachezaji mara wengine wanachukuliwa kwenye timu yenu wanauzwa. Hii yote sababu ya unyonge wa kifedha. Lakini kama mambo yanaenda kifedha, ndio maana unakuta saizi upinzani ni wa kweli, lakini sio wa kuzuliana kama zamani. Zamani kulikuwa hakuna fedha, watu walikuwa wanapeana mishipa. Lakini sasa hivi watu wanafanya ushabiki wa pesa. Haya.
Big time. Jina la Makolokolo ni jina ambao mashabiki wapinzani ama watani zenu wamewapa timu.
Yaani makolokolo ni makolonya, yani kwamba matilio mavitus. Yaani kuna mambo mengi sana Simba, kuna vitu vingi. Kwa hiyo lazima uyaone vitu kama hivyo, kwa sababu kwamba tuko tajiri, tumejaa.
Okay.
Unanielewa? Tuna vitu vingi vya kufanya, mwekezaji wetu pia ana vitu vyake vingi. Kwa hiyo usimpangie nini afanye. Jezi haichezi mpira, ila matangazo ni muhimu pia. Yeah.
Bambo, wiki iliyoisha nadhani Dar es Salaam Young Africa walipoteza dhidi ya River United pale kwa Mkapa, na Jumapili hii inayokuja Yanga anaenda kupindua meza, wenyewe wanasema hivyo.
Ndio.
Wewe kama shabiki wa Simba Bambo, unaiona kweli Yanga anaweza katoboa Nigeria?
Yaani mimi nashangaa sana kwa sababu kwamba walikuja hapa nyumbani hawakuweza kuwafunga. Alafu ni katika hatihati yangu nimesikia kuna kama wachezaji watano walikuwa wamembikiziwa corona. Umenielewa? Na dokta wao unasikia akapigwa lungu. Sasa sijui mapokezi huko yatakuwaje. Unanielewa? Na wenyewe washazungumza kwamba tutawapokea kama mlivyo tupokea. Ogopa mtu ambaye anazungumza kabisa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kule ni kwenda na kapo.
Kwa maana gani?
Kwenda na kapo na bandeji pia.
Kwa maana gani tukwenda na kapo na bandeji?
Ni migoli tu. Kama amekufunga nyumbani kwa kule nyumbani kule kwake si unakuwa punga tu. Yaani kule nyumbani kwake unakuwa una jinsi. Kama umeshindwa kukazana hapa nyumbani na wachezaji watano wameonekana sijui corona, ni kwa jinsi nilivyosikia. Na dokta wao pia akapigwa lungu. Tumeonaona katika namna gani. Sasa sijajua mapokezi kule si yatakuwa moto juu ya moto.
Sema Bambo, kuna timu mbalimbali duniani sio kupindua meza kibabe na wanapiga mwingi sana. Huenda Yanga akishinda goli tatu.
Ndio.
I think kwamba Yanga anaweza kupindua meza kibabe kama Tanzania tunavyozania.
Hawezi kupindua kwa sababu wachezaji wake ni wale wale used.
Wale wale wa siku zote nafikiri ndio wale tu wao ambao walisema wamewasajili wapya, wengi wanahenka. Umeona? Kama huyu Shabani sijui Mayele nani nasikia anamtoki. Umeona? Akibabuliwa na mpira tu ambavu lazima afumue ushuzi. Kwa hiyo ni vitu tabu bado umejadili, lakini umesajili utumbo, bado kazi ipo. Kwa kweli bado atakaa benchi mpaka mwisho wa siku.
Bambo, unadhani Haji Manara zile tambo ambazo alikuwa anatamba nazo wakati yuko Simba, sasa hivi atatamba vile vile? Simba ilikuwa ni nzuri au Haji ndo alikuwa anasababisha Simba ionekane nzuri?
Yule alikuwa anatoa toa tu nani yake tu utumbo wake, kwa sababu wewe huwezi kusema mimi hela sihitaji, nina allergy nayo. Lakini juzi juzi hapa kazungumza kwamba ukisikia mkataba wangu niliosaini huku hakuna mtu atakayekataa kusaini. Kwa hiyo kwamba bado haelewi nini anachoongea. Alichozungumza juzi anashindwa kuzungumza tena kesho, kwamba anashindwa kuedit. Kwa sababu gani? Sio mkweli, ni muongo yule.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba jamani, tuamke. Kuanzia vijijini huko wapi huko Dundangulu Interior, jamani tuamke. Kwanza kuwa katika timu sasa, kama unakuwa katika mambo mengine yoyote, kwamba katika chama kimoja cha watu pamoja au vikoba vya aina moja, tunatambuana, tunaweza tukasaidiana, tukafaana, kujuana vizuri. Kwa hiyo Simba, usitembee kifua mbele, usiogope kusema mimi niko Simba mbele ya watu. Hata mwanamama kama umeolewa huko, sema mimi niko Simba, hakuna tatizo. Ndio nawaambia kabisa mashabiki wote duniani, Tanzania, ulimwenguni, Afrika, Simba ni big team, one team.
Nani anamtoki?
Anamtoki nani? Shabani Mayele. Ana kichomi na Asante sana bwana.
Bamba, nashukuru kwa sehemu yako.
Asante sana. One dream, one dream, one team, one dream. Hakuna shida. Mimi ni Simba toka niko tumboni. Wakati mwingine tunakosa tu nafasi, majukumu, pilika piliko, lakini Simba ina vitu. Sio mchezo mchezo, sio kupimio. Tunakuwaga tu out. What is this my friend? Naamini kwamba sasa hivi tumekuja kujitokeza kabisa. Tuangalie kwanza, tuna bahati nzuri. Hatuna jezi migoroko. Jezi zetu original. Mtu ambaye anatamba kutoa nguo nzuri duniani yuko upande wa Simba, makofi kwake. Watu hawajui tu wanazungumza makolonya makolonya, sio makolonya, ule ni utamu. Tuna vitu vingi vile mixo. Sio wengine ganda la ndizi tu na telezo. What is this my friend? Nawaambia tarehe 19 mmeona mikoani mabasi wa watu wanapochangia mabasi 8 8 wanaingia pale. Mimi naenda kulala pale. Kwa sababu kama jana yake ni siku ya vilema, asubuhi mimi na mswaki wangu naamkia pale. Kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako, narudi kwangu. One dream. One team. Tumekamilika jamani, hakuna shida. Tarehe 19 uwanja ufurike. Umeona wasanii hapa akina Inspector Luni, akina Benny Blanco, Benny Kinyaia, JB hapa, Mona Lisa. Jamani, rais wetu ambaye alipita naye Simon Kafyamba yuko hapa jamani. What is this yake Mbongo biti Mwamali? Jamani, mjae, muje, mjue kweli tuko Simba, hatuna shida. Watu washaanza kulia huko, lakini sisi tunaendelea na mambo yetu kama kawaida la duniani. Asanteni sana jamani. Naogopa lakini nacheka. Shakula Madonna Zanzibar.
Asante sana.